Habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Tumeona wimbi kubwa la watu Chama cha Mapinduzi wakiwemo wale ambao waliwahi kuwa viongozi wakichukua fomu za kugombea katika majimbo mbalimbali kugombea nafasi za ubunge, lakini pia pamoja na nafasi za udiwani. Na kubwa tumeona pia moja kati ya mwandishi wa habari nguli kabisa Salim Kikeke akichukua fomu ya kugombea ubunge, lakini pia tumeona watu wengi maarufu pia wakipata nafasi ya kuchukua fomu kwa lengo la kutaka kugombea nafasi mbalimbali zikiwemo nafasi za ubunge pamoja na udiwani kwa lengo la kuwahudumia Watanzania katika majimbo mbalimbali. Lakini kuna swala ambalo kidogo limejitokeza. Mfano mzuri ni Salim Kikeke ambaye pia amechukua fomu. Sasa kuna watu wanahoji ya kwamba Salim Kikeke mbona sehemu ambako anakwenda kugombea sio mzawa wa huko, hii imekaaje? Lakini pia nitakuuliza swali hapa kwa uelewa wako kuelekea katika uchaguzi mkuu, ina maana mtu akitaka kugombea sehemu fulani inatakiwa awe ni mtu ambaye amezaliwa eneo hilo au amekulia eneo hilo, au utaratibu unakuwaje? Kwa mfano mimi nimezaliwa Mwanza, lakini nikataka kwenda kugombea katika jimbo mojawapo Dar es Salaam. Je, ninaruhusiwa? Lakini pia jambo hili tumeliona hata kwa Paul Makonda. Paul Makonda Arusha atagombea ubunge Arusha mjini, na tumeona watu wengi wanazungumza kwamba Makonda mbona hivi na vile, Makonda Arusha hata paweza, awaachie watu wa Arusha ambao wanaweza wakaiongoza Arusha vizuri. Lakini nataka tuangalie hapa kwa Salim Kikeke ambapo pia hata Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula amechambua hiki, ambapo mwandishi mkongwe wa habari Salim Kikeke amechukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Moshi Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni kipindi ambacho zoezi la uchukuaji fomu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM linaendelea nchi nzima, ambapo watiania tofauti wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu za ubunge na udiwani. Sasa moja kwa moja tuanze kwanza na mwanaharakati Malisa GJ. Yeye pia amechambua jambo hili na kuona halijakaa sawa. Kwanza amechapisha picha hapa ya Salim Kikeke ajitosa kuwania jimbo la Moshi Vijijini, halafu akaandika hapa, Moshi Vijijini hau kaka Salim Kikeke, imekuwaje umetoka mchamba wima na kuibukia Uru Mawela, kwamba kuanzia Kibosho, Kindi, Uru, Kishumundu, Mbokomu hadi Old Moshi Mowo kule Liakombila hakuna kijana anayeweza kuongoza jamii yao mpaka wapewe asisti kutoka Kizimkazi hapa Ndega. Ndiyo maana tunasema no reforms no election. Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa GJ, na ukipita kwenye mitandao yake na kwenye peji zake zote ameandika hivyo. Sasa watu wengi wametoa maoni yao hapa, lakini nimekuuliza swali pia kwamba hairuhusiwi mtu akatoka kwa mfano Iringa akaenda kugombea Morogoro au akaenda kugombea Dodoma, ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Sasa huyu wa kwanza anasema kwamba mnatuonaje watu wa Moshi, mnadhani huku Uchagani hatuna akili kwa kiwango hiki? Haya, acha tuone. Lakini pia huyu akasema Malisa unamshangaa Kikeke, subiri siku Harmonize atakapoenda kuchukua fomu ya kule Musoma mjini. Lakini pia mwingine akasema kwamba hii ni mipango inayosukwa na wao wenyewe, wameshagawana maeneo na wana uhakika wa kushinda hata kama wasipochaguliwa, kama huo uchaguzi wenyewe utakuwepo. Lakini pia mwingine anasema kwamba halafu kwa nini watu wasigombee hizi nafasi kutokana na sehemu walizozaliwa na kukua, kwa sababu wao ndio wanajua jamii yao na watu wao kwamba wana shida zipi, ili wakipata nafasi za kwenda mjengoni iwe rahisi kuwasilisha matatizo ya wananchi. Sasa Kikeke na Moshi wapi na wapi?
Lakini pia mwingine anasema kwamba Wachaga wamekufa wote mpaka iki kite kya Warumu kiende unduo fomu uru ote. Kiruha hicho. Lakini pia mwingine akasema kwamba hakuna Tanganyika waliokwenda Zanzibar kusaka ubunge, ila katiba na muungano wetu ni wa kindezi sana. Turudi kwa upande wa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula ambaye pia amechambua kiundani zaidi jambo hili la Salim Kikeke, mwandishi wa habari nguli kabisa wa zamani wa BBC, lakini kwa sasa akiwa pale Crown Media. Kwa upande wake amechapisha picha ya Salim Kikeke, lakini amechambua kwa kuandika mambo mengi sana. Moja kwa moja tutaangalia hapa yote ambayo ameandika hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo watiania mbalimbali hususan watu maarufu Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kwa lengo la kugombania nafasi mbalimbali kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Sasa ameandika hapa kwamba Salim Kikeke na ubunge wa Moshi Vijijini. Katika ukurasa wake Godlisten Malisa GJ ameweka habari picha ikimwonyesha Salim Kikeke akichukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Moshi Vijijini kupitia tiketi ya CCM. Malisa anahoji kama Moshi yote imekosa watu hadi akatokea mtu wa Kizimkazi, yani Zanzibar, ili kwenda kugombea jimbo huko Kilimanjaro. Bila ya kuchanganua vizuri hoja ya Malisa, baadhi ya watu mnaweza kumtuhumu kwa ukabila na wengine mnaweza kumtuhumu Salim Kikeke kwa uroho wake. Lakini swala la msingi la kujiuliza hasa hapa ni kuhusu asili na mantiki ya uwakilishi katika historia ya Bunge la Tanganyika na baadaye pia Bunge la Tanzania. Katika Bunge la Tanganyika, hasa wakati ule wa serikali ya kikoloni ya Waingereza, wawakilishi walikuwa wanawakilisha watu weusi, Wahindi au Waasia. Katika muktadha ule, kilichotakiwa ilikuwa ni asili ya mwakilishi, na hivyo jiografia, mila, kabila au lugha havikutakiwa. Katika muktadha ule, mtu angeweza kugombea jimbo la Tabora hata kama yeye alikuwa ni Mfipa. Haikujalisha alikuwa ni Muhindi wa Mwanza au Tanga, maadamu aliwakilisha Waasia, aliweza kugombea na kuwawakilisha wahusika. Wakati wa serikali Tanganyika huru ya tano, kulikuwa na uwakilishi wa maeneo ambapo watu waligombea kuwakilisha watu wao au majimbo yao. Kwa mfano, jimbo la Rungwe lilipeleka mbunge ambaye alizaliwa katika eneo husika. Mbunge wa aina hiyo aliwakilisha watu wake pamoja na utamaduni wao, ikiwamo kabila, uchumi, lugha, mifugo na jiografia yote kwa ujumla. Na ilitazamiwa kuwa mbunge alikuwa anajua fika matatizo ya watu wake, na ndiyo maana aliweza kuchaguliwa kutoka miongoni mwao. Hata hivyo, kulikuwa na majimbo ambayo wabunge wake hawakuwa wazaliwa wa eneo husika, lakini walikuwa wameishi sana maeneo yale na hata kukubalika na jamii ile. Ni wazi kuwa katika mazingira ya sasa mambo yamebadilika sana. Mwingiliano wa watu, njia ya shule, kazi, biashara, ndoa na kadhalika hufanya watu wasio wa eneo husika waweze kuchukua nafasi za ubunge katika maeneo ambayo pia hawakuwa wazawa. Mtu anaweza asiwe na uzaliwa wa eneo, lakini anaweza kuwa na nasaba ya eneo husika. Kwa mfano, watoto wangu wanaweza kugombea ubunge katika mikoa minne: Dar es Salaam, Shinyanga, Mbeya na Arusha. Hii ni kutokana na nasaba kupitia kwa wazazi wao. Wakati hii Dar es Salaam ndiyo makazi yao, mikoa mingine ndiyo walikotoka wazazi wao. Kwa hiyo huko pia wapo wajomba, baba wadogo, mama wadogo, shangazi zao, binamu zao na hata babu na bibi zao. Lakini pia mama yao anaweza kugombea pia katika jimbo la Kyela kwa sababu huko ndiko alikozaliwa mume wake na ndiko yeye atazikwa pia. Kaka yao anaweza hata kugombea jimbo la Gloucestershire nchini Uingereza kwa kuwa kule ndiko alikozaliwa. Tukirudi katika hoja yetu kuhusu Salim Kikeke kugombea jimbo la Moshi Vijijini.
Tunaweza pia kujiuliza maswali kadhaa. Je, anafahamu vipi matatizo ya Moshi vijijini? Je, ana nasaba za aina gani huko? Je, ana uhusiano gani na watu wa jimbo hilo? Je, huko Kizimkazi anajulikana zaidi kama anavyojulikana Moshi vijijini? Je, ana biashara, familia au makazi Moshi vijijini? Je, ni mlaji wa kisusio au mnywaji wa mbege? Je, ana kihamba huko au anajua matumizi ya isare au chasaka kama Mwangupili? Inawezekana wapo watu wengi aina ya Salim Kikeke ambao wanagombea majimbo ambayo sio ya kwao. Swali hapa ni kuwa hao wenyeji wamewaita watu hao wawe wawakilishi wao au wagombea wanajipeleka kwa sababu tu ya pesa zao? Swali la Malisa ni fikirishi na linafunua mambo mengi yanayopaswa kujadiliwa. Kuna baadhi ya maswali aliyoyauliza yanatakiwa kujibiwa na watu wa Moshi, lakini mengine yanabakia kuwa virutubisho vya medula oblongata zetu. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda. Tumfuate Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Watu wengi pia wametoa maoni yao hapa. Tuanze na tupitie komenti kama tano na tuliache kwako. Huyu anasema kwamba Tanganyika ni mali ya kila mtu, ila kisiwa ni mali ya wao visiwani. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huu mtindo wa watu kugombea sehemu ambako hakuna unasaba na husika ni hatari sana hapo baadaye. Haya, tuache watu wa mijini kwa sababu jamii nyingi za mijini zina asili tofauti tofauti. Huko twendako iko siku jamii zenye nguvu ya kifedha au uwezo wa kiuchumi zitagawana nchi na tutakuwa na bunge la familia moja. Usichangie siku moja bungeni utakuta familia moja inawakilisha majimbo 10 kati ya majimbo ya nchi nzima. Lakini pia mwingine anasema kwamba uamuzi wa Kikeke kugombea Moshi vijijini una maana tofauti tofauti. Kusema kuwa unawaza ndio kigezo cha kuwa mbunge sehemu fulani, nadhani imepitwa sana. Kusema unahitaji kuyajua matatizo ya sehemu fulani ndio ugombee nako ni changamoto. Tumeona wengi wakishindwa kukabiliana na changamoto za maeneo yao kutokana na wao kuwa sehemu ya matatizo au changamoto hizo. Uamuzi wa Kikeke una faida ya kuleta mtu mwingine wa kukabiliana na changamoto za Moshi vijijini kwa maono tofauti. Sisi wa Moshi tunajua fika tumeifanya Moshi sehemu ya utalii. Mwezi wa Disemba tunaenda kama utalii, wazee wanapata tabu, vijana wamekuwa levi, bangi zimetapakaa, uhalifu ni mwingi, vijana hawana shughuli za kufanya, uvivu uliopitiliza. Sisi tulio ughaibuni ndo hivyo tumebaki na prestiges kama za kina Malisa, ila fact remain fact. Nimalizie na huyu wa mwisho anasema kwamba swali moja, Meku wa kule Kilimanjaro anaweza gombea Kizimkazi? Lakini pia mwingine anasema kwamba kuna namna watu wanatengenezewa mazingira ya cheo na ulaji, lakini sio kutatua kero za wananchi. Lakini pia tuliache kwako na utochee maoni yako kufuatia hiki ambacho kinaendelea kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini pia maoni hapa ya watu mbalimbali ambayo wameyatoa kuhusu Salim Kikeke, lakini pia watu wengine ambao wamepata nafasi kuchukua fomu za kutaka kugombea. Je, ni lazima mtu awe ameishi sehemu fulani au amezaliwa sehemu fulani ndipo aweze kugombea? Kwa mtazamo wako wewe, lakini pia uchambuzi wa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula wako unauonaje? Tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali. Mambo ni mengi, lakini pia elimu kubwa ni muhimu kwa Tanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kama una jambo ambalo unahisi litakuwa ni muhimu kwa Tanzania kuweza kulifahamu kuelekea uchaguzi mkuu, tuachie maoni yako hapo kupitia comment section.